Kuro alikuwa amesafiri ameenda nje ya mji, akamwomba Doto ambaye ni pacha wake wa kike avae kama yeye aende shuleni kwao.
Oi bro, kila kitu kinaenda poa. Nimebadilisha staili ya nywele, nimevaa nguo kama zako, naonekana kama wewe. Jamani, huyu mkaka ni handsome.
Twende. Umetisha sana Doto, nikirudi nitakununulia tiketi ya show ya mwandishi wa vitabu unayempenda Yinjun. Naomba unifanyie mtihani wa wiki hii, sawa?
Imeisha hiyo bro, usiwe na hofu wala nini. Ukirudi nitakufundisha kila kitu nilichojifunza, haina noma, sawa? Nakupenda pacha yangu mwa.
Leo ni siku ya kwanza Doto anakuja hapa shuleni akiigiza kama kaka yake. Ni mara yake ya kwanza kuja kwenye hili darasa, ajui hata Kuro anakaga siti gani.
Mungu wangu, darasa zima limejaa, sijui anakaga siti gani. Ehe, siti ya dirishani haina mtu, ngoja niende pale.
Doto anasogea mdogo mdogo hadi kwenye siti ambayo kuna mwamba ameuchapa usingizi.
Oi, amka mwanangu. Huyu ni nani?
Itakuwa ni mgeni.
Ajui anamwamsha.
Anajitafutia matatizo. Anajiamini nini kumgusa Shiji?
Huyu mshikaji ameyatimba, ngoja tusubiri wamwashie moto. Oya, sogea pembeni basi watu tupite.
Hajui kama huyu ni mbabe wa darasa.
Oya mzee baba.
Achana na mimi.
Huyu mshikaji anajikuta nani vile?
Doto anaamua kuondoka.
Lioga.
Doto aliona sio tabu, akazunguka upande wa pili akapanda kupitia dirishani. Darasa zima likawa linamshangaa. Katika mchakato wa kuruka huku na huku, begi lake likapiga kichwa cha mbabe wa darasa Shiji. Watu wote darasani wakashtuka, wakajua moto utawaka.
Alidhani amenikomoa, mimi naruka hadi madirisha.
Mbabe wa darasa akainuka kwa hasira.
Oi, nisamee mzee, nimekugonga kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya sio. Oya wakanyanyua simu zao kwa ajili ya kurekodi ili tukio zima. Ghafla simu ya mbabe wa darasa Shiji ikaita. Niambie, kuna maswali mawili matatu nataka kuuliza kuhusu event yako bwana Moi John. Mbabe wa darasa anatoka nje kuongea na simu. Ile anataka tu kutoka nje, mwalimu anaingia. Ehe, ongea, naelekea sehemu ambayo tunaweza tukasikilizana. Wewe unaenda wapi? Mshikaji amjibu kitu, mwalimu anaondoka.
Oya, huyu jamaa ni nani? Mbona hata mwalimu anamuogopa? Babake Shiji ni mkurugenzi wa hii shule. Kama unataka kuishi kwa amani hapa shule, usimchokoze hata kidogo huyu jamaa. Ndio maana mshikaji anajisikia sana, kumbe anatumia cheo cha mshua wake kunyanyasa mastudenti wengine hapa skuli.
Naanza kuita majina. Jian Cheng.
Nipo.
Huyu ni Jian Cheng kweli? Mbona leo kawa soft hivi? Wakati wa mapumziko ukafika, kuna mwanafunzi anampenda sana Shijing. Alisubiri Shijing apite kwenye korido. Wakati Shijing anatembea hivi, dada akajikwaa makusudi akawa anamwangukia Shijing, akamkwepa. Ili anataka kuanguka hivi, Jian Cheng akamdaka kwa kono lake la kushoto, akamzungusha dada akaranda hivi akamdaka. Wakatazamana kwa sekunde kadhaa. Oh, ya hujaumia?
Sijaumia. Jamani, huyu kaka ni handsome.
Jian Chen alimind mbabe wa darasa kwa kumkwepa yule binti.
Mbona huyu mshikaji ana roho mbaya kiasi hiki? Huyu mkaka ni nani? Huyu kaka anaitwa Jian Cheng, amehamia shuleni kwetu hivi karibuni. Jamani, huyu kaka ni handsome.
Oya, ile mabinti wanageuka tu, wanamuona Jian Cheng huyo hapa. Ile mshikaji anawashangaa, wanaanza kumkimbilia.
We kaka, tunaomba namba zako za simu. We love you, we love you Jian Cheng, Jian Cheng.
Doto, sitaki kabisa ufanye vurugu hapo shuleni kwangu. Siku ya kwanza tu umeshagombana na mbabe wa darasa, umemdaka demu kwenye korido.
Kurwa, mi kazi imeshanishinda, rudi tu shuleni kwako, rudi, na kuomba urudi shuleni kwako.
Doto, vumilia vumilia kidogo. Siwezi nikarudi kwa sasa, siwezi nikarudi, vumilia.
Kurwa, kwa nini huwezi kurudi?
Doto, mimi nimesafiri, niko nchi za nje kucheza mpira.
Nchi za nje?
Doto, shule yenu iko karibu na shule yetu. Unaweza ukaenda kwenye shule zote mbili kwa wakati mmoja. Naomba uendelee kujifanya wewe ni mimi hapo shuleni. Wazazi wakijua niko nchi za nje wataniua. Kabla Doto hajamjibu Kurwa, anasikia kelele nje. Watu wanapiga kelele.
Jian Cheng, fungua, fungua, tunaomba namba zako, fungua, fungua.
Wadada kama wote wamejipanga wanataka namba za simu za huyu mshikaji.
Jian Cheng, fungua mlango tuongee.
Chawa wa mbabe wa darasa anawaambia, mnafanya nini hapa? Poteeni. Kwa kuwa wanamuogopa mbabe wa darasa, mademu wote wanakimbia. Ina maana Jian Cheng ameingia kwenye choo cha kike. Mbona wa mademu walikuwa wanaita jina lake? Ili wasimshtukie kwamba yeye ni wa kiume, Jian Cheng anatoka akiwa amevaa mavazi ya kike. Anaziachia nywele zinapepea. Mbabe wa darasa anadata, hajawahi kuona pisi kali kama hii hapa shule.
Unataka kuingia choo cha kike?
Natafuta funguo yangu, kuna sehemu umeiona?
We kaka, unaleta visingizio vya kishamba sana, huna hata aibu.
Unajua unaongea na nani? Unajua unamsemesha nani wewe?
Sijui naongea na nani na sijali chochote.
Ile binti anataka kuondoka na gongana na jamaa, nywele zake zinapepea, zinagusa sikio, hereni yake ya kulia inaanguka. Mbabe wa darasa anakula kwa macho. Binti anaondoka taratibu. Anainama chini, anakamata hereni kwa kono lake la kushoto. Anatabasamu mwenyewe. Mwandishi wa vitabu Moi Njuni anaandaa tukio kwa ajili ya kusaini vitabu vya mashabiki zake.
Leo nina furaha sana nakutana na mwandishi wa vitabu nayempenda.
Huyu ni Doto, leo yuko katika mavazi ya kike.
Hivi huyo mwandishi wa vitabu ana muonekano gani? Kwa nini anatuzuia kuingia na simu? Simu tunaziacha nje, hatutakiwi hata kupiga picha wala kurekodi video. Itakuwa na sura mbaya, ndio maana hadi leo hakuna anayejua sura yake. Enderman kashinda tuzo kibao, hahitaji uzuri wa sura yake kuuza vitabu.
Mademu waliokuwa wanamsimanga mshikaji wanasepa.
Ishakuwa nongo, tuondoke mwaya.
Wakaenda zao kukaa kwenye siti. Demu mmoja alifanikiwa kuingia na simu yake, alikuwa ameificha kwenye mkoba. Alipofika tu kwenye kiti akaitoa, akaanza kurekodi. Meneja akamuona. Kwa nini mnafanya uzembe kiasi hiki? Nimemwona mtu kwa macho yangu akipiga picha za Enderman pale wakati tumekataza. Tulia bro, kwani kuna tatizo gani mtu akipiga picha na wewe? Enderman ni mwandishi wa vitabu ambaye ni handsome. Picha zake zikiwepo mitandaoni zitavutia mashabiki zaidi. Haya hayakuwa makubaliano yetu kabisa. Mshikaji akafunga kitabu kwa hasira. Kwa kuwa umekiuka makubaliano yetu, sitaweza kusaini vitabu kwa siku ya leo. Bamiza kitabu chini akaanza kuondoka. Enda King, rudi Enda King.
Enderman anaumwa, zoezi la kusaini vitabu limeahirishwa. Tutakutana tena siku nyingine. Yaani leo sijaenda shule, nimekuja hapa. Limtu linaahirisha zoezi la kusaini vitabu. Sijafanikiwa hata kuiona sura ya huyo Enderman mwenyewe.
Doto anaamua kuondoka, anapiga hatua kadhaa, anakumbuka kwamba amesahau simu yake kwenye kile kijikabati cha mwanzo pale. Anaamua kurudi kuichukua. Wakati anarudi ndani kwenye ile milango ya kuzunguka, anapishana na Enderman mwenyewe. Mwandishi wa vitabu Enderman ni mbabe wa darasa Shiji. Hataki watu wajue kwamba yeye ni mwandishi wa vitabu, ndio maana anajiita Enderman. Hajawahi kuionyesha sura yake sehemu yoyote. Doto ni shabiki wa Enderman kinoma noma. Enderman, subiri! Subiri dakika moja. Doto anagundua kuwa amepishana na Enderman, anaanza kukimbia kumfuata.
Enderman, Enderman, simama, acha kukaza, simama. Enderman, mimi ni shabiki yako. Enderman, usinifanyie hivyo. Enderman, Enderman.
Inawashwa gari, Enderman anasepa.
Moichen.
Doto anatazama kulia, anatazama kushoto, anaziona baiskeli. Kimbilia baiskeli, panda, anaanza kuikimbiza gari iliyompakia Enderman. Doto akanyoka na ile gari, anapiga makelele kichizi njiani, anaomba wasimame lakini wapi. Doto alishangaa hii gari imeingia shuleni kwa kina Kurwa.
Gari iliyombeba Enderman imekuja hapa shuleni kufanya nini?
Iliandaa kuingia shuleni kazuiwa na mlinzi.
Anko, mimi ni mwanafunzi wa hii shule.
Kama wewe ni kama mwanafunzi ka hapa, onesha kakitambulisho. Akaonesha kitambulisho haraka kwa kono lake la kushoto, ili anataka kukimbia, akasimamishwa. Ganda kama sanamu.
Kwani kuna tatizo gani anko?
Kakitambulisho kameandika mwanafunzi wa kiume.
Samahani, kitambulisho changu nimekisahau.
Doto akakimbia haraka haraka akaenda kuvaa nguo za kiume. Baadaye akarudi tena.
Hii gari vipi? Mbona na plate namba za jeshi la Marekani?
Doto akakimbia hadi ndani akiwa amevaa mavazi kama Kurwa kwa ajili ya kumtafuta mwandishi wake wa vitabu anayempenda sana. Oya, ile amezama ndani kuangalia kulia na kushoto, anakutana na wanaume kama wote.
Samahani, nitakuwa nimekosea chumba.
Oya, simama. Oya, kama nakufananisha, wewe si ndio ule mshikaji ambaye ulizinguana na bosi wangu juzi kati pale? Mshikaji mpya anayetakwa na kila binti pale shule, sio? Kama vipi leo nionyeshe ni jinsi gani ulivyo handsome. Ile anataka kumshika shavu akadakwa mkono, kunjiwa chini. Wakati huo mbabe wa shule anacheza pool table. Oya, mnanipigia makelele. Doto akauachia mkono wa mshikaji. Mbabe wa darasa akazunguka upande wa pili. Unajua mimi na wewe bado hatujamalizana.
Oya, hatujamalizana kivipi? Mbona sikuelewi bobu?
Ulinigonga na begi lako mara tatu kichwani tukiwa darasani.
Kwa hiyo una mind vitu vidogo mshikaji wangu.
Doto akatoa begi kwa kono lake la kulia na kushoto akampa mshikaji.
Kama vipi, chukua ili begi nipige nalo tuwe tumeishiana.
Oya, ukimpiga na ile begi watu watajua kwamba wewe una wivu kwa sababu yeye ni handsome kukuzidi. Usiingie katika huu mtego, achana na hii issue.
Kwa hiyo hutaki kulipiza kisasi? Kama vipi mimi nasepa.
Ile Doto anataka kuondoka, wauni wanamzunguka.
Oya, ambie watu wako waachane na mimi, nataka kusepa.
Hauwezi ukaja hapa kama unavyotaka na ukaondoka kama unavyotaka.
Kwa hiyo unataka nini mzee? Kama vipi tucheze pool table? Nikikufunga naruhusiwa kuondoka.
Bosi wangu ni mchezaji pool table ambaye alienda hadi fainali za kitaifa. Utamweza kweli wewe? Huwezi toboa. Acha kujitafutia matatizo.
Oya, mbona unakuwa na kiherehere unamsemea? Si yupo hapa aongee mwenyewe kama vipi?
Sitaki kucheza kamari na mtu siku ya leo.
Kwa nini? Labda kwa sababu unaogopa nitakufunga nitakuchania mkeka.
Unasemaje wewe boya? Kama vipi tucheze ili game? Ukinishinda nitakuruhusu uondoke, nikikushinda. Doto anatupa begi kwa kono lake la kulia.
Ukinishinda nabaki.
Anakwapua stiki kwa mshikaji kwa kono lake la kulia. Anasepa nayo hadi kwenye pool table.
Nikishindwa nitakuwa mtumwa wako hapa skuli.
Doto anaifutafuta stiki anamwambia mshikaji aanze. Mbabe wa darasa anainama anaweka vipimo vyake sawa. Piga kete ya kwanza. Inazama ndani.
Bro anajua sana, kila anayopiga imo.
Hamna kitu hapa.
Mbabe wa darasa akainama akapiga mahesabu yake, akaichapa white ikagonga red, red ikapiga pembeni, ikapiga upande wa pili tena bap, ikaslide kidogo ikaganda. Huu anaofanya sasa ni ukatili. Unajua nini? Shiji anamchezea huyu jamaa kimitego sana.
Sielewi kabisa unachozungumzia.
Umeona ule mpira mweupe umezuiwa nyuma. Hakuna namna mshikaji anaweza kaupiga mpira mwekundu. Shiji amefanya makusudi ili mshikaji afanye makosa, agawe pointi za bure. Oi, ni zamu yako sasa kucheza. Doto akapiga hatua kadhaa, akaangalia kete zilipo, akasafisha zake fimbo mbele hivi kimtindo. Hawezi toboa. Doto akainama akapiga mahesabu, akaizaba white pap, ikarudi nyuma kwanza, ikapiga upande huu, ikaslide, ikagonga red, ikaingia ndani. Mbabe wa darasa akashtuka. Oya, maisha yangu yote sijawahi kumuona mtu amepiga pool table kama hivi. Kajifunzia wapi?
Jamaa anajua sana.
Doto akaichapa red ikazama ndani. Akaichapa maruni ikazama ndani. Akagusa blue ikazama ndani. Akaigusa pinki kwa mbwembwe ikazama ndani. Akaigusa black ikaitika. Oya, kila kete anayoigusa Doto imo, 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 imo. Watu wanazidi kushangaa, imo, imo. Amejifunzia wapi? Imo, imo. Alizigusa kete kama nyingi mfululizo. Gusa kete ya mwisho ikaingia. Doto akawa amemshinda mbabe wa darasa game kama hivyo. Akatembea hadi alipo mbabe wa darasa, akaweka fimbo pembeni, akamwangalia.
Nasepa.
Kabla Doto hajaondoka, ETC, mwezi ujao kuna mashindano ya kucheza pool table ya wawili wawili. Naomba ujiunge na timu yangu. Oya, haya ni maajabu. Watu kibao wamemwomba SGP wawe kwenye timu yake, amewakatalia. Anamwomba Jiang Sheng awe kwenye timu yake kirahisi hivi.
Sema huyo mshikaji anajua kucheza, itakuwa vizuri sana nikiungana naye tukicheza kwa pamoja. Ningekuwa mwanaume ningekubali kujiunga naye. Kwa sasa sitaki kuleta mazoea naye kabisa. Oya, mi siwezi kabisa kujiunga na mtu niliyemfunga. Siwezi kufanya upumbavu huo.
Akarushia begi begani akasepa. Basi sawa. Bro, unamruhusu anaondoka kiboya namna hiyo? Yuko sawa, sitaki kumlazimisha kujiunga na mimi.
Huyu jamaa hawezi kumletea dharau hivi mwanaume wangu, lazima nimkomeshe.
Doto akaingia chooni, akawa anajiuliza maswali.
Niende choo cha kike au choo cha kiume?
Kwa kuwa alikuwa amevaa nguo za kiume, akaamua kwenda choo cha kiume. Ili anaingia tu ndani, harufu aliyokutana nao na mizigo ya ajabu, akakimbia. Akakimbilia kwenye choo cha kike, akafunga mlango. Alivyoingia tu hao mademu wakawa wamemuona.
Yule aliingia chooni sio Jiang Cheng kweli? Hawezi kuwa yeye jamani, hiki ni choo cha wanawake. Kama vipi tuingie ndani tuhakikishe kama sio yeye.
Doto kazama ndani, anafunga mlango hivi, anasikia sauti kwa nje.
We Jiang Chen. We Jiang Cheng. Oya, nini kinaendelea? We Jiang Cheng. Huyo ni nani ananiita?
Fungua choo cha kwanza hawajamkuta. Kikafungwa. Jaribu kufungua cha pili, kina mtu ndani.
Fungua mlango we mwanaume mwenye tabia mbaya uliyeingia kwenye vyoo vya wanawake bila aibu. Jamani, mmekosea choo. Mimi ni mwanamke mwenzenu kabisa. He, sauti inayosikika ni ya kike. Haiwezi kawa sauti ya kike, nimemwona kabisa. Jiang Cheng ameingia humu. Aliyeingia humu ni mwanaume, chukua simu yako tumrekodi. Jiang Cheng, toka humu ni kurekodi, nitahakikisha unafukuzwa shule wewe.
Doto akaamua kujiongeza. Wakati udemu anaendelea kugonga, Doto akatoka nje akawa amevaa mavazi ya kike, ameuachia unywele fulani vimemwagika mabegani. Demu alishangaa kichizi kuiona pisikali ambayo hajawahi kuiona hapa shule.
Natumaini unaniona vizuri. Mimi ni mwanamke au mwanaume? Wow, huyu mdada ni mzuri nyie.
Demu kageuka, rafiki yake akaacha kurekodi. Ile Doto anataka kuondoka, kadakwa kono la kushoto, akabamizwa mlangoni. Ba!
Wewe sio mwanafunzi wa hiki chuo, umeingieje ingieje hapa chuoni kwetu? Shogangu namkumbuka huyu dada anasoma chuo cha hapo jirani, kiko upande wa pili. Kama wewe ni mwanafunzi wa chuo cha ardhi, unafanya nini UDSM? Kuna rafiki yangu nimemfuata, anaitwa nani? Jina lake alikuhusu.
Doto akaanza kuondoka kwa spidi. Huyu binti akaanza kumfuata. Doto anatembea kwa spidi huku anafuata nyuma na wale wadada. Huku na huku kuna huku akagongana na mbabe wa darasa, wakaangaliana kwa sekunde kadhaa. Mshikaji akakumbuka hii pisi ilidondoshaga hereni yake.
Haikutakiwa kabisa nigongane na huyu kaka. Kwa nini nimegongana naye? Nyie mnajuana?
Wote wawili wakajibu kwa pamoja, hatujuani. Kwa kuwa tufahamiani sio mbaya kama tukifahamiana. Mimi naitwa Shi Jing, ni mwanafunzi wa Business Administration hapa chuo. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Mshikaji akampa mkono binti. Binti hakutaka kumpa mkono kabisa.
Mimi sio mwanachuo wa chuo hiki. Sina shida ya kukufahamu.
Demu anataka kuondoka, mbabe wa darasa akamzuia. Dada, huwezi jua, ukiwa na tatizo lolote hapa chuo, mimi nitakusaidia kutatua.
Nashukuru ila sitaki.
Demu akapiga U-turn, ili anaanza kuondoka hivi, kadakwa mkono tena.
Najua kabisa umekuja hapa kujishobokesha kwa mwanaume wangu na kuonya, kaa mbali na Shiji, ni mwanaume wangu sawa? Kwa taarifa yako, huyo mwanaume wako sio taipu yangu, simtaki hata kidogo, niache.
Wakati Doto anataka kuondoka, huyu demu akamtega kwa mguu.
Okay, ananitega kwa mguu, ngoja niwaoneshe show.
Doto akajikwaa makusudi kwenye raba za huyu demu, akaanguka akapiga kelele.
Jamani, huyu dada akajiangusha makusudi.
Mbabe wa chuo akakimbia kuja kumpa msaada. Vipi, haujaumia?
Nimeteguka mguu.
Twende kwenye chumba cha huduma ya kwanza.
Sihitaji msaada wako.
Mbabe wa darasa akamkamata mtoto, akambeba kwa kono lake la kulia na kushoto, akaanza kuondoka naye mdogo mdogo.
Shiji mwache, hata hajaanguka anajifanyisha. Shiji anajifanyisha.
Doto akawa anaondoka kwa anawang'ong'a. Demu alimaindi kichizi kwa sababu anampenda sana G.
Naomba unishushe chini, sijaumia, nimejifanyisha.
Jamaa akamtoa Doto chini. Nilijua kuwa unajifanyisha kutoka kitambo. Una kipaji kikubwa sana cha kuigiza, umemzidi hata Sia.
Kama ulijua kutoka mwanzo kwamba naigiza, kwa nini umenibeba umenileta hadi hapa?
Jamaa akamdaka mkono. Sikia, kaa hapa chini utulie. Akanyunyiza dawa kwenye pamba. Leta mkono. Demu akageuza mkono, alikuwa juu kama umeumia mkononi. Mwamba akapaka dawa kiwiko. Yaani umeumia unatoka damu na haujui. Ila Wakorea wanadeka, kidonda kadogo amembandika plasta. Uko sawa.
Asante sana.
Usiende kutangaza kwamba chuoni kwetu kuna watu wana roho mbaya. Nimekutibu kidonda chako.
Umenishangaza sana. Watu wengi wanasema mtoto wa director wa chuo ana roho mbaya na ni katili sana. Leo nimegundua kuwa wanakusingizia tu. Niambie ni kwa nini umenitendea wema mimi?
Mwamba akageuka. Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kuona roho mbaya yangu na ukatili wangu, sio? Ndio kitu ambacho unataka kukiona. Niambie kama unataka nikufanyie ukatili, sema sasa hivi.
Ndio, natamani sana kuona upande wako wa pili.
Mshikaji anamkamata mkono anarudi naye down.
We kaka, unafanya nini?
Sio unataka kuona ukorofi wangu na ukatili wangu, sio? Au umeahirisha unachotaka kukiona?
Nilikuwa tunatania. Naomba niache, naomba niache. Kaka, usiponiacha nitapiga makelele, nitapiga makelele. Ananiba.
Kabla hajamalizia kupiga makelele, mshikaji anamuonesha hereni yake aliyoiangushaga siku ile.
Jamani, hii hereni niliipotezaga.
Kutoka siku ya kwanza nimeiokota hii hereni, nilikuwa nakutafuta sana ili nikurudishie. Sikujua kama unasoma chuo kingine. Leo ndo nimejua kuwa unasoma chuo cha upande wa pili.
Hata kama unajua una hereni yangu, usingenirudishia kikawaida ndo unishikeshike.
ETC. Samahani sana kwa kukushikashika. Naomba chukua hii tiketi ya movie kama sehemu ya msamaha wangu.
Unadhani nataka kwenda kuangalia hiyo movie na wewe?
Kubali kuipokea hii tiketi, ni ngumu sana kuipata na ni tiketi ya mtu mmoja tu. Nimepata tabu sana kuipata hii tiketi. Mshikaji anakamata kono la kulia la demu, anampa tiketi kinguvu. Anaondoka bila kuongea kitu chochote. Demu anataka kumsemesha, mshikaji ameshapotea. Weekend ya siku ya movie inafika. Madenti wanaondoka darasani. Doto anainuka, anainua madaftari yake, anaiona tiketi namba kwa chini.
Ticket. Hii movie inaonyeshwa nusu saa lijalo. Sijui niende au niache. Kwa kuwa sina ratiba yoyote leo, acha tu niende nikaangalia hii movie potelea pote.
Doto anafika kwenye ukumbi wa movie, anakuta hakuna watu, anaanza kutafuta siti.
Mbona hata hakuna watu? Siti namba 8 mstari wa 6 hii hapa. Ngoja nicheki movie yenyewe kuona kama ni kali.
Ile Doto anaangalia movie, kushoto kwake anaona kama kuna kitu kimemgusa, anageuka. Kuangalia hivi, mwamba huyo hapa. Anashtuka.
Oi, vipi Bob, mbona uko hapa?
Oya, hii ticket nilimpa kwa mikono yangu demu moja hivi anaitwa Aisi, imekuwaje umekuja wewe?
Ehe, nimeshayatimba. Aliniambia hii tiketi iko moja tu ndo maana nimekuja. Ningejua nisingekuja. Oya, kwa sababu huyo demu uliyempa apendi movie afu ananishobokea akanipa mimi ticket nije.
Kuna wanaume kibao, kwa nini nimekupa tiketi wewe?
Kwa hiyo unajifanya hujui kama mimi ni handsome wa chuo, sukari ya warembo, mademu wote wanajigonga kwangu.
Kwa yule demu wa chuo kingine naye anakutaka wewe?
Ndio Bob, angekuwa nitaki asingenigea hii tikenga.
Oya jamaa, amini anachokiona.
Oi, kama vipi bro, baba tuendelee kuangalia movie ama nini?
Kuda deki. Kwa hiyo hata demu wa chuo kingine anamtaka Jiang Chen.
Sijui nimeongea upumbavu gani. Ataamini kweli kwamba pisikali kama ile inanishobokea? Hata sijui ni nini cha kufanya. Sijui nikimbie kabla hajanigundua.
Oya, sema karibu kila sehemu ambayo jamaa anaenda, Haisi anamfuata. Ina maana siku ile aliyopoteza hereni alikuwa amemfuata hapa Jiang Cheng.
Oya Bob, ngoja kwanza nizame matoilenga mara moja nini nakuja.
Anataka kuondoka kada kwa mkono.
Oya vipi?
Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kuondoka kwa sababu unaogopa kuangalia movie ya kutisha? Kama uogopi kuangalia hii movie, baki tuangalie hadi iishe.
Oh, unadhani mimi naogopa hii movie? Mimi naangalia mamovie ya kutisha, utakayeogopa ni wewe. Angalia usije ukajikojorea kwenye wow trouser wako mwanangu.
Wanabaki kutazama movie. Wanaangalia movie huku na huku, kuna huku inatokea sini ya kutisha, mshikaji anafumba macho. Ah!
Kumbe mbabe wa shule anaogopa movie za kutisha, anazuga kama anakoa. Anaiangalia kwa uoga sana. Mama! Doto anamwangalia mshikaji huku na huku na huku. Mamangu, mama! Hey! Mshikaji ananyanyua sura hivi, Doto anamwangalia, wanaangaliana macho kwa macho. Jamaa anajisikia aibu kichizi, mbabe wa shule anaogopa mamuvi kama mtoto mdogo.
Oya, haina noma, kama unaogopa Big Lie usikaze, mi naelewa hizi pigo.
Mi siogopi kitu chochote kwa taarifa yako. Siwezi nikaogopa vitu vya kwenye movie mimi. Doto anamcheka kichizi mshikaji anavyoogopa mambo ya kwenye movie. Kuna siku mbabe wa shule pamoja na Doto walienda kushindana shabaha ya kulenga na bastola. Kapiga 9, kapiga 9, kapiga 9, kapiga 10. Oya bro, sio poa, una shabaha kichizi, hakuna anayekufikia.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Huyu kaka kapendelewa, ni handsome na anaweza kufanya kila kitu. Jian Cheng, wewe ni noma, unaweza sana.
Huyu jamaa akazidi, alikushinda kwenye pool table na sasa hivi anakushinda kwenye masuala ya kushuti ya kupiga bastola. Oya wewe boya, unafanya nini hapa?
Oi, za kutoka siku ile tunaangalia movie ya kutisha, jitu zima ulikuwa unaogopa mbwa mwitu pamoja na mizimu.
Funga mdomo wako. Kama vipi tushindane, nani na shabaha ya kulenga hapa?
Nikikushinda usianze kulia kama litoto lidogo hapa.
Na uhakika wa 100% siwezi nikashindwa. Oya, Doto akakamata headphone kwa kono lake la kulia na kushoto akavaa. Ile jamaa anakamata headphone, Doto akapiga ya kwanza imo 10, ya pili 10, ya tatu 10.
Oi, unashangaa shangaa nini? Unataka kunipa pointi za mezani kabla mchezo hujaanza au?
Mbabe wa chuo akamwangalia Doto bila kusema kitu chochote.
Oi, vipi? Mbona unaniangalia hivyo mzee?
Jamaa akatembea mdogo mdogo hadi alipo Doto, akakamata mkono wake wa kulia. Akaufungua hivi, akaona bandage.
Mungu wangu, nishagundulika.
Naomba uniambie wewe ni nani?
Nani mimi?
Jamaa akaendelea kumwangalia.
Oi, kuna mtu kanipigia simu, ngoja nimcheki one time nini nitakuja kukuelekeza mimi ni nani.
Doto, ulifanikiwa kukutana na mwandishi wa vitabu?
Oya Kurwa, huyo mwandishi wa vitabu sikukutana naye wala nini, na sasa hivi nahisi kama mbabe wa darasa amegundua kama mimi ni mwanamke.
Unasemaje?
Kuanzia leo nitaacha kuja kwenye kituo chako.
Ah, Doto, ushakula ng'ombe mzima, malizia mkia. Nikirudi nitakuletea tiketi za kuonana na mwandishi wa vitabu. Oya, huyu ni demu ni mshikaji? Mbona ananichanganya? Kwenye movie alikuja kama mshikaji, akasema demu amempa tiketi. Au yule demu ni pacha wake, mbona wanafanana? Oya bro, unawaza nini? Nimeanza kuhisi kama Jian Cheng na yule demu wa chuo cha pili pale ni mtu mmoja. Itakuwa naigiza kama mwanaume. Juzi kati nilikuwa naangalia TV nikamwona mwanamke mmoja mrembo, baadaye nikagundua kwamba ni wa kiume. Oya, hii dunia imebadilika mzee. Kuna wanaume wanabadilisha jinsia wanakuwa wa kike. Nazidi kuchanganyikiwa. Nakumbuka kuna siku mademu walikuwa wanaomba namba nje ya choo cha kike, wakawa wanadai kuna mwanaume ndani, akatoka mwanamke. Na aliyenishika siku ile kidevu ni mwanamke kabisa.
Oi mwanangu Shijin, Shijin. Kwa hiyo ushajua siri yangu mshikaji wangu.
Lakini kwa nini unavaa kama mwanaume na unajua kama wewe ni mtoto wa kike? Mbona unafanya vitu vya ajabu sana wewe dada?
Mwanamke anavaa kama mwanaume? Oya mwanangu, utakuwa hujanisoma vizuri, hujaelewa mchezo.
Sijakuelewa. Kurwa alimpa mbinu Doto kwenye simu. Sikia Doto, mchanganye wewe mshikaji, jifanye wewe ni wa kiume kweli, lakini ulikuwa unaigiza kama Kurwa wako wa kike.
Kwa hiyo nataka nijifanye mimi sio Haisi. Oya, nilikuwa najifanya mimi ni pacha wangu wa kike anaitwa Haisi.
Unasemaje?
Mimi ni kaka yake na huyo demo anaitwa Haisi.
Kama wewe ni kakake Haisi kweli, kwa nini sasa wewe unajifanya ndo Haisi sasa?
Oya, pacha yangu ni msumbufu sana kutoka tuko wakidi, alikuwa haendi shule muda mrefu sana hajaenda shule. Chuoni walimpa onyo asipoenda chuo atafukuzwa chuo. Oya, nikamchana Doto aanze kwenda shule akakataa. Ikabidi nianze kwenda shule kwa niaba yake ili asije akafukuzwa. Si unajua tena sisi ni mapacha tunapendana nini?
Kwa hiyo mimi nitajuaje kama haunidanganyi sasa hivi? Huu unaweza kawa ni uongo, story ya kutunga.
Ngoja nimpigie video call. Aya, ongea naye huyo hapa.
Jamaa anashangaa demo kwenye video call anafanana na huyu dem kila kitu kasoro nywele.
Kurwa, unadhani ataamini kweli?
Sikia Doto, si ni mapacha tunaofanana kila kitu. Utanipigia video call mimi nitajifanya mwanamke. Jamaa alikosa maneno ya kuongea kwa sekunde kadhaa. Ha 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 ha. Haisi.
We ni nani?
Ina maana unataka kusema unikumbuki kabisa yani?
Ndiyo, sikukumbuki hata kidogo. Mpe hiyo simu kakaangu. Oya, na imani utakuwa unaamini kama sikupangi mwanangu, mimi nasepa.
Oya, subiri kwanza. Naomba tukashiriki kwenye mashindano ya pool table mwezi ujao please.
Mimi nishiriki ili iweje?
Sikia, ukikataa kushiriki naenda kwenye chuo cha mdogo wako na kuchongea na fichua siri yako.
Oya, katika vitu navichukia kwenye real life ni vitisho. Oya, hata mbingu ishuke siendi na wewe wala nini.
Doto anakubali kwenda kwenye yale mashindano pamoja na mshikaji. Wiki moja kabla ya mashindano inabidi wakutane kwenye hii hoteli kwa ajili ya kufanya mazoezi. Doto kaja na begi lake hapa, kafungua mlango ile anaingia tu ndani vup, anashangaa kumuona mshikaji anafungua vifungo.
Oi, samani nitakuwa nimekosea chumba.
Sema huyu jamaa ana mwili mzuri wa mazoezi, yaani hachoshi kumwangalia.
Ile Doto anataka kuondoka, mshikaji anafungua mlango.
Oya, nenda zangu reception kuambia wamekosea kunipa kadi ya chumba nini.
Hawajakosea kukupa kadi ya chumba wala nini. Tutakuwa tunalala wawili wawili sisi kama wachezaji ndani ya chumba kimoja.
Mungu wangu, mimi ni mtoto wa kike nalalaje chumba kimoja na mtoto wa kiume?
Kocha akaanza kuwafanyisha mazoezi. Uimara wa mwili ni muhimu sana katika haya mashindano yetu. Cha muhimu zaidi ni chemistry kati ya wachezaji wawili. Kuanzia leo wachezaji wawili wawili inabidi mle, mlale na mfanye mazoezi kwa pamoja, muongozane kila mahali.
Sasa haya mazoezi yanahusiana nini na mchezo? Mbona ananichanganya? Nashindwa hata kuhesabu. 3, 3, 4, 3, 5.
Oya, mbona unarudia rudia hiyo tatu? Kuna shida gani? Doto akainuka akiwa na mawenge kichizi, ikawa ndo zamu yake kuhesabiwa. Akalala chini, mshikaji akaanza kuzihesabu.
Jamani, mchezo wenyewe ni pool table. Kwa nini tunafanyishwa mazoezi magumu kiasi hiki? Kwa nini lakini? Mbona mateso?
Kwani ujala? Mbona unainuka kinyonge sana? Doto akakusanya nguvu kama zote, akainuka kwa hasira, akampiga mshikaji busu la komwe. Oya, mbona mshikaji ana lips laini hivi kama za kike? Nini kinaendelea? Baadaye Doto akaenda kufuata chupa ya maji ya kunywa juu, akawa haifikii. Mshikaji akaja akamchukulia kwa kono lake la kulia. Oya, una tatizo gani? Mbona akili yako haipo mchezoni kabisa?
Hali ya hewa ya hapa ni baridi kichizi.
Oya, muda wa kula umefika, unaenda wapi?
Oya, wewe kula tu wa msosi, mimi sasa hivi sijisikii vizuri.
Jamaa anaanza kuhisi kuna kitu hakiko sawa.
Oh, Mungu wangu. Kuishi pamoja na huyu mwanaume ni kazi. Yaani inabidi nijifiche fiche nikitaka kubadilisha nguo na kuoga. Kazi ipo.
Doto akawa anakumbuka kisi aliyompa mshikaji. Ni kama Doto ameanza kumpenda hivi huyo mbabe wa chuo. Ile anataka kuchukua simu apitie pitie kwenye mitandao ya kijamii, anasikia vishindo. Akakimbia haraka haraka kitandani akajifanya amelala amepitiwa na usingizi. Oh. Mbona kitanda changu kimevurugika kiasi hiki, kuna nini? Ile mshikaji anafunua hivi vup, anakutana na sura ya Doto hii hapa. Umelala kitandani kwangu.
Kwa nini vitanda viko karibu karibu kiasi hiki? Ah, oya, mimi sijisikii vizuri mwanangu, sikuona vizuri hiki kitanda. Naomba nipumzike.
Saizi umeniona vizuri, ondoka kitandani kwangu.
Oi, niko uchi, sijavaa kitu wowote.
Oya, si wote ni wanaume, hata kama hujavaa kitu ni kawaida.
Oya, usifungue, sijavaa kitu chochote, niko uchi wa mnyama mwanangu.
Jamaa anashangaa, unalalaje uchi? Anamfunika.
Ah, kwani vipi? Mbona leo umewahi kurudi sana mshikaji wangu? Mungu wangu, hata sijui nifanye nini.
Jamaa akatoa mfuko wake wa kaki kwa kono lake la kushoto akawa anasepa.
Oi, usimaindi kicha wangu, nitatandika kitanda chako wakati wa kuondoka ama nini?
Haina shida, nitalala tu kitandani kwako, tubadilishane vitanda. Jamaa akafungua mlango akasepa.
Kwani huyu jamaa ana mambo ya ajabu ajabu? Yaani mkaka ana visirani visirani, ananuna nuna.
Oya, Doto anainuka anakamata mfuko wa kaki ile kufungua hivi. Hi? Anakutana na dawa.
Mkaka anajali hadi raha, kumbe ameniletea dawa.
Usiku mshikaji anatoka zake kuoga nini, anatazama kitandani, anakutana na ujumbe hivi umeandikwa kutoka kwa Doto.
Oya, nashukuru kwa dawa ya tumbo mzee.
Mshikaji akatazama upande aliko Doto, Doto amelala fofofo. Akazima zake taa kwa kono lake la kulia, pap, switch zimezima, ile analala hivi mshikaji. Anasikia kama kuna harufu fulani hivi haielewi elewi. Mbona kama kuna harufu ya kike kwenye haya mashuka? Oya, mashuka ya hii hoteli yana harufu nzuri ya kike. Wakati mshikaji anapitiwa na usingizi, anaanza kukumbuka yaliyotokea leo mchana. No, hoteli haiwezi kawa na mashuka yenye harufu nzuri kiasi hiki, kuna kitu hakiko sawa. Mchana mshikaji lala hapa. Ina maana mshikaji anajipuliziaga perfume ya kike. Hii mbona maajabu? Mtoto wa kiume unatoka kuoga unapaka mafuta ananukia vizuri hivi. Mbona ni umama huu? Kesho yake asubuhi Doto anatoka zake kuoga, anakuta mshikaji anatetemeka kitandani. Anaamua ampe msaada wa kumfunika japo kijiblanketi fulani hivi ili asije akapata nimonia nini. Unafanya nini?
Sina kufunika blanketi mwanangu. Jana nilikuchana, lala mapema mshikaji wangu ukanibishia. Oya Amani, kwani sura yako inakuwa nyekundu ni una matatizo gani? Ngoja niguse hivi. Oya, unachemka kichizi mwanangu, utakuwa umepata homa mani.
Doto anaondoka anaenda kufuata thermometer. Ile anarudi hivi kumpima mshikaji joto lake. Doto anashangaa kichizi.
Kuda deki joto lake ni 38.9. Oya inuka mwanangu, twende hospitalini faster mwanangu.
Hapana.
Oya amka usije ukadanja.
Oya, sitaki kwenda hospitali, niache nilale tu nitapona. Doto hakujua afanye nini, akaishia tu kumtazama mshikaji. Jamaa akaanza kuota ndoto anacheza pool table na mshikaji wake. Oya mwanangu, kete moja ya ziada tunaibuka washindi.
Oya simama, hakuna kijiji mbele yako, simama. Oya Kinlang, Kinlang, simama.
Oya, King Lang akaendelea kutembea, anatembea, anazama baharini, anazama, anazama. Mshikaji akawa anamkimbilia King Lang, King Lang.
Oi mwanangu Shiji. Oya Shiji. Shiji.
Doto akaamua amfunike mshikaji ili asipigwe na baridi. Ile amemfunika upande wa pili, kumfunika upande wa kushoto akavutwa.
Usiniache. King Lang usiniache.
Oya, jua likachomoza, kukawa kumekucha kabisa. Mshikaji anamkuta Doto amelala pembeni yake. Oya, kwa hiyo jamaa alikuwa ananiuguza usiku mzima yani. Amechoka mwenyewe. Jamaa akakamata nywele za mshikaji kwa kono lake la kushoto ile anataka kumlaza mshikaji kaamka.
Oya, umeamka?
Akamvuta hivi shati, akamgusagusa hivi kumpima joto huku na huku, jamaa anamshangaa.
Oya, uko vizuri sasa hivi, homa yote imeondoka.
Wakaangaliana kwa sekunde kadhaa, ni kama wanataka kukisi hivi. Akajishtukia Doto. Doto akainuka taratibu, huku mapigo yake ya moyo yakiwa yanaenda mbio kweli kweli, anamtazama mshikaji.
Sikia, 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 sikia mshikaji wangu, kocha amesema leo tupumzike. Naomba nikuache upumzike kwa sababu unaumwa.
Jamaa hakujibu chochote.
Haya mashindano yaishe tu jamani. Kuwa kwenye chumba kimoja na mkaka siku nzima inakera, nashindwa hata kujiachia. Hivi King Lang ni nani? Mbona alikuwa anapiga makelele King Lang?
King Lang usiniache. King Lang, King Lang usiondoke. King Lang usiniache.
Sijawahi kujua hata siku moja kama kaka katili na bandidu kiasi hiki anaweza akatoa chozi kwa ajili ya rafiki yake. Huyo King Lang awe mtu yoyote yule atajijua mwenyewe. Kwa nini kwanza anajihusisha na vitu ambavyo havinihusu? King Lang, King Lang, waache.
Dada, kwenye hoteli yetu tumezindua kahawa mpya kabisa zenye ladha tofauti. Naomba ujaribu kama utojali. Doto anakamata kahawa anagida kwa kono lake la kulia. Ili anakunywa tu.
Oya, mmeweka nini kwenye haya makahawa? Mbona ana ladha ya hivi?
Hizi kahawa zimechanganywa na maharage ya Kiyunani, pia zimechanganywa na waini nyeupe.
Oi, kulikuwa kuna waini humu ndani?
Oya, Doto alishangaa kwa sababu yeye kwake tungi alipandi. Usiku jamaa alikuwa amepona, homa yote imekata, akawa amekaa hapa anaandika andika kwenye laptop. Doto akafungua mlango akiwa amelewa, anayumba yumba kutokana na ile kahawa ambayo amekunywa, ambayo hakuambiwa kwamba ndani ina wine. Umelewa?
Hebu nitoe upuuzi wako.
Akayumba, akaanguka, mshikaji akashtuka. Jamaa akaamua achane na vitu alivyokuwa anaandika, akafunga zake laptop pale, akasogea hadi alipo Doto. Akaamua kumchukua kwa kono lake la kulia na kushoto ambebe ili ampandishe kitandani.
Usinishike, najisikia joto sana.
Doto amepatwa na nini? Kwa nini amelewa kiasi hiki?
Nivue viatu.
Wakati mshikaji ameinama chini anamfungua kamba za viatu kwa kono lake la kulia na kushoto.
Sijawahi kutegemea kama mwanaume bandidu chuo kizima atakuwa na roho nzuri kiasi hiki.
Nafanya yote haya kwa sababu ulinitendea wema nilivyokuwa naumwa jana usiku. Hii siku haiwezi kajirudia. Doto akajitupa kitandani, akapitiwa na usingizi. Oh, huyu mshikaji ni mtoto wa kiume lakini amekaa kikike kike. Ona alivyo na kope ndefu hivyo. Kope za kimama kabisa. Doto akakamata shingo ya mshikaji kwa kono lake la kulia na kushoto akaivuta. Wakaanza kuangaliana. Unataka nini?
Mtu akikusogelea kwa karibu anagundua kwamba wewe ni handsome sana.
Ile jamaa anataka kujiondoa, akavutwa, akapigwa kisi fulani hivi mujarabu. Mshikaji akatoa macho anashangaa. Akajiinua kwa nguvu. Astaghfirullahi. Pupu, oya, kwa nini umenikisi?
Kwa sababu wewe ni handsome sana. Kuna tatizo la kumkisi mwanaume handsome ndotoni?
Oya, unataka kuniambia kwamba wewe unapendana na wanaume wenzio, sio?
Acha upumbavu, mimi sipendi wanaume, napenda wanawake. Simpendi kila mwanaume, napenda wanaume ma handsome.
Huyu jamaa pombe zinamwendesha vibaya sana na mambo ya ajabu kichizi. Oya, usiku mzima mshikaji alishindwa kupata usingizi. Hivi mwanangu Jian Cheng amepatwa na nini? Mbona ana mambo ya ajabu kiasi hiki? Tulivyokuwa tunafanya mazoezi, alinikisi kwenye paji la uso. Usiku wa leo kanivuta kinguvu ili anipige kisi. Ana matatizo gani? Ngoja nilale, kesho lazima nimchane. Usiku Doto anaamka, anatoka zake kukojoa akiwa na usingizi usingizi. Analala pembeni ya kitanda cha mshikaji. Anajiangusha zake hivi, anamkumbatia. Kwa kuwa alikuwa amelewa na amechoka sana, usiku mzima Doto analala akiwa kitandani kwa mshikaji. Anajiachia kichizi. Mshikaji anakuwa wa kwanza kushtuka asubuhi. Ili anafumbua macho hivi, kuangalia upande wake wa kulia, anakutana na Doto huyo hapa. Hii haiwezi kuwa kweli. Lazima tu itakuwa ni ndoto, haiwezi kuwa kweli.
Ile jamaa anaangalia upande wa kulia taratibu, Doto naye anamwangalia. Anashtuka. Ah! Anampiga teke mshikaji, anabiringika kutoka kitandani hadi down. Oya mwanangu, sikutegemea kama ungeweza kufanya upumbavu kama huu bobu. Hebu angalia vizuri. Uko kwenye kitanda cha nani? Hiki ni kitanda cha nani?
Oho, nimeshayatimba. Nimeshayatimba.
Mimi naenda zangu kunywa chai. Oya mwanangu, niambie vizuri. Kwa nini unapenda sana kulala kitandani kwangu? Kwa nini unalala kitandani kwangu? Unataka kunifanya nini?
Oi, ni bahati mbaya mwanangu. Nadhani nimekuja makusudi kwenye kitanda lako mimi.
Doto anatoka nje kwa hasira.
Mungu wangu, hivi jana usiku kilitokea nini? Sikumbuki kitu chochote kabisa. Kwa nini nimelala kitandani kwake tena jamani?
Anakumbuka walivyotazamana na mshikaji. Anaanza kujionea aibu, kujitabasamisha.
Acha kutabasamu, hautakiwi kumpenda mshikaji hata kidogo. Amka sasa hivi, ondoka.
Ina maana mshikaji alikuwa amelewa kweli au alikuwa anajifanya amelewa? Kudadeki, mbona kama nimeanza kumpenda mshikaji? Huyu ni mwanaume mwenzangu, sitakiwi kuwa na hisia kama hizi. Shindwa. Unasema unataka kubadilishiwa chumba? Ndio kocha, sitaki tena kukaa chumba kimoja na yule mshikaji. Ni nini kimetokea? Kwa nini unataka kubadilishana vyumba ghafla hivi? Basi tusizikubali harakati za ule mshikaji. Kumbuka wewe ndio ulimng'ang'ania Jia Cheng aje kwenye haya mashindano pamoja na wewe. Nilidhani nyewe wawili ni marafiki wa karibu. Mimi na ule jamaa sio washikaji wa karibu wala nini. Nilimuomba aje kucheza na mimi kwa sababu ni bingwa wa pool table. Asingekuwa anajua pool table asingekuwepo hapa. Kwa kuwa umeng'ang'ania sana kubadilishana chumba na umesisitiza, haina shida, mtabadilishana. Doto alisikia kila kitu alichoongea mshikaji.
Oya bobu, leo ni chane bila mbambamba. Ni harakati gani zangu ambazo zikubali nini ni chane mwanangu kiume?
Bora hata umesikia kila kitu, haina haja ya kujieleza sana. Nimeshapanga mizigo yangu, naondoka kwenye kile chumba na kuachia peke yako.
Oya, mwanzoni wewe ndio ulitaka tuishi chumba kimoko ili tuwe na chemistry kwenye kucheza hii pool table. Sasa hivi unataka tubadilishane chumba au umeacha kuwa serious mwanangu?
Nani ameacha kuwa serious? Nani ameacha kuwa serious? Siwezi nikakaa chumba kimoja na mtu ambaye anaona huu mchezo hauna umuhimu, anaanza kulewa, anakuja amelewa kitandani, anasumbua.
Kwa hiyo mshikaji wangu unataka kuhama chumba kwa sababu ya ulevi, sio?
Ndio, kwa sababu ya ulevi wako. Na kama hutaki kushiriki kwenye haya mashindano, niambie mapema, nibadilishe mtu, sawa? Au uko peke yako unajua kucheza?
Oi, haina haja ya kubadilishana chumba mwanangu. Mimi najitoa. Sishiriki tena mashindano yako ya pool table, usinitafute.
Oya, nimeanza kujutia kauli zangu, nimemjibu vibaya. Doto akaenda kupanga nguo kwa ajili ya kuondoka akiwa amevaa nguo za kike.
Kwa nini na hasira sana na jamaa?
Wakati anaendelea kupanga nguo, anasikia mtu anagonga, anaenda kufungua mlango. Ile anafungua mlango hivi vup, Sia huyo hapa.
Aisi, hiki si chumba cha wachezaji wa kiume. Unafanya nini hapa Aisi? Nina hiki si chumba cha Shiji. Unafanya nini hapa? Mimi ni wigi langu la kiume liko kitandani, sitaki kumruhusu aingie. Kwa nini unanizuia? Kuna kitu gani cha ajabu ulichokificha humu ndani? Niache nipite. Toka, toka bwana, siwezi nikakuruhusu ingie humu ndani. Toka.
Mshikaji anakuja na daka mkono wa Sia, anamvuta kwa pembeni.
Ehe, bora umekuja. Huyu Haisi anafanya nini chumbani kwako? Amefuata nini? Mungu wangu, nimekwisha. Leo ndo siku ambayo huyu kaka atafichua siri zangu.
Mimi ndo nimemwita Haisi aje hapa. Niambie, una swali lingine?
Umemwita kufanya nini?
Oya, hayo ni mambo yangu binafsi, hayakuhusu, sawa?
Siamini kama amelinda siri zangu.
Sia akaondoka kwa hasira.
Kocha, samani sana, sikuja kwenye mazoezi ya asubuhi. Naomba nifanye mazoezi sasa hivi.
Nilisikia umebadilisha mawazo.
Nilimwahidi mshikaji nitashiriki naye haya mashindano. Nitapambana kuhakikisha natimiza ahadi. Nitafanya mazoezi kwa bidii sana.
Kusema kweli, ukiachana na King Lang, huyu mshikaji hajawahi ku appreciate kipaji cha pool table cha mtu yoyote yule mwingine hapa duniani.
Kocha, King Lang ndo nani kwani?
King Lang ni alikuwa rafiki wa karibu sana wa Xinjing. Walikuwa kwenye timu moja ya pool table. Story inarudi nyuma. Oya, kesho tukiwashinda Nanda tunakuwa mabingwa wa nchi. Shinjing akanyanyua cheni kwa kono lake la kushoto akawa na ihengheng juu. Oya, hii cheni ni zawadi yako ya birthday, sawa? Unajua sielewagi kabisa mshikaji wangu, sijui kwa nini unapenda cheni cheni, zawadi za kike kabisa hizi. Mshikaji wangu ji, usipobadilika mwanangu utakufa bila dem. Badilika, dunia imebadilika. Oya mwanangu ji, unashangaa nini mwanangu? Zamu yako, chukua fimbo hii mwanangu, wabaruze. Yeye na rafiki yake walikuwa na timu bora sana ya pool table, walitakiwa kuchukua ubingwa wa nchi wa pool table, lakini kwa bahati mbaya King Lang alifariki kwa ugonjwa wa moyo katikati ya mashindano. Walijaribu kumwaisha hospitali, Lakini hakufanikiwa, alifariki akiwa njiani. Shinjing hakuendelea na mashindano, alikimbia kumpeleka rafiki yake hospitali. Wakati yuko njiani, rafiki yake alidondosha cheni. Akamwambia rafiki yake, pambana usife please. Baadaye akainama akaokota ile cheni ambayo alimpa kama zawadi ya birthday. Kuanzia siku hiyo aliapa mashindano yajayo lazima ashinde kwa ajili ya rafiki yake ambaye ni marehemu.
Upande wa pili tunamwona Shinjing yuko kando ya bahari akiwa ameshikilia ile chain ambayo alimpa zawadi rafiki yake. Jioni mshikaji alirudi zake kwenye hotel kama kawaida, kinyonge akiwa na chupa yake ya maji. Ili anafika ndani akakutana na ujumbe. Oya mwanangu, nimebadilisha chumba, pumzika kwa amani, tukutane kwenye uwanja wa mashindano.
Amekuwa akitafuta mtu wa kwenda naye kwenye mashindano ya pool table kwa muda mrefu sana, lakini hakupatikana mtu mwenye uwezo kama wa King Lang. Jian Cheng, ukae ukijua kwamba wewe ni tumaini la mwanetu.
Mshikaji akaja hadi hapa kwenye uwanja wa mazoezi akamkuta kocha amechill na Doto anapiga story mbili tatu.
Oya wewe jamaa, si ulisema hutashiriki tena kwenye haya mashindano? Unafanya nini sasa kwenye uwanja wa mazoezi kama hutaki kushiriki?
Na wewe pia si ulisema utabadilisha mshikaji, mbona sasa hivi hujampata mtu wa kucheza naye?
Mshikaji alikosa majibu. Upande wa pili, demu anayempenda sana Shinjing wa kuitwa Sia.
Umemwona huyo mwanamke wa kwenye hiyo picha?
Ndio nimemwona.
Naomba umtafute popote alipo umfundishe adabu.
Jian Cheng, si tunaondoka tunaenda uwanjani. Wewe uko wapi sasa hivi?
Oh, yenyewe tangulieni wanangu, mimi siondoki sasa hivi, nitawakuta uwanjani kama vipi.
Fungua mlango, wahudumu wa hoteli, tunaomba ufungue. Doto akaenda kufungua mlango. Ili anafungua mlango vu, anakutana na yule jambazi alilipwa na Sia aje amfundishe adabu. Jambazi akamvaa akamziba mdomo, demu anataka kupiga kelele, kelele asikike, akambamizia ukutani. Mchezo unataka kuanza. Jia Cheng yuko wapi? Mbona hajafika hadi sasa?
Jamaa akaamua kumvutia waya. Kavuta ng'ora hivi, simu inaita lakini demu apokei. Jambazi limemkalisha pembeni linamhoji maswali mawili matatu.
Inabidi uwe muwazi, la sivyo usinilaumu kwa nitakachokufanya. Ukinizingua nitakumaliza. Ngoja niende nimfuate, usiondoke, mashindano yanaanza ndani ya nusu saa. Ikitokea kwa bahati mbaya hajaja, itakuwa haina haja ya mimi kushiriki haya mashindano. Tatizo wewe ukiondoka, asipokuwepo mtu hapa, watawafutia mashindano.
Shi, naomba unisaidie, niko kwenye hoteli nimekwama.
Kwa nini umenipiga kwenye mfumo wa uzazi?
Nimeshikiliwa hotelini na jambazi.
Leo nitakushikisha adabu. Kocha nisaidie kuzugazuga. Sawa, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Wewe nini kimekupata? Rudi.
Nini shida? Mbona washiriki wanaondoka jamani? Usi mshiriki wa shindano.
Doto akamkwarua mshikaji shingoni. We mpumbavu, ushanikanyaga mkia unanipanda kichwani, lazima nikuue. Kufa, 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 kufa.
Oya, ghafla mshikaji akafungua mlango vu, kumcheki hivi akamvamia, akamvuta bega la kushoto. Mshikaji anashangaa shangaa, akala ngumi la uso pa. Oya, oya, uko sawa? Haujaumia?
Yeah, mnijui. Jamaa akachomoa kisu kwa kono lake la kushoto akazungusha.
Anataka kuja kumchoma demu hivi vupu, mshikaji akategesha mkono wake pa, akachinjwa. Kuona damu hivi akapata hasira, alimpiga mshikaji gumi la katikati ya kifua pa, dauni. Umeumia.
Tuondoke sasa hivi tuwahi mashindano. Oya bro, yuko wapi? Mbona anayumba? Asipowahi kuja hapa watampa mpinzani ushindi wa mezani.
Refa wa mashindano akaja hapa akawa anaiangalia saa, anaona kama wanamchelewesha.
Naomba mvumilie kidogo kijana wangu, anakuja sasa hivi.
Samahani, mko nje ya muda, tunampa ushindi mtu mwingine. Akapiga hatua mbili tatu. Ninatangaza kuwa,
Kabla hajamaliza kutangaza, Shing akapayuka. Tumefika, tuko tayari. Una bahati sana wewe, libaki kidogo mpoteze hii mechi kwa uzembe wenu.
Watakao tufungulia mechi ya leo ni Chua University.
Shing akakamata fimbo kwa kono lake la kulia akapiga hatua kadhaa. Akapiga mahesabu anze na mpira upi. Weka white hapa katikati. Akainama. Akafuta futa fimbo. Akainama tena. Akapima. Akaangalia vipimo viko sawa. Akazaba white, kete zikasambaratika.
Ameumia sana mkononi, ataweza kweli kuendelea na haya mashindano?
Alipomaliza kupiga raundi yake, akaja kukaa hapa, mkono wake wa kushoto unavuja damu.
Kwa kuwa umeumia, niachie raundi zilizobaki.
Oya Doto akainuka kwa ujasiri wa hali ya juu.
Huyo ni nani? Mbona sijawahi kumuona? Hata sijui kamuokota wapi. Mshikaji kawakosa wachezaji wote hapa Beijing, ameenda kuchukua takataka kama hii. Oi, najua una wivu kwa sababu kupata nafasi ya kuja kucheza naye huyo mshikaji.
Oya Doto akanyanyua fimbo kwa kono lake la kulia, akaipanga namna hii, akapima. Chapa kete ya kwanza imo. Watu wote wakapiga makofi, akazunguka upande wa pili.
Ubao ukawa unasoma 1-0.
Akainama tena, akaweka vipimo vyake sawa, akaizaba black imo, ubao ukawa unasoma 8-0. Akaizaba red imo, kila anayozaba imo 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 imo, chapa kete kama zote zimo zimo, kila kitu kinaingia, akosi hata moja. Doto Doto na kete, Doto Doto na kete. Oya, aliwapelekea moto, aliwapelekea moto, aliwapelekea moto hadi pointi zikawa zinasoma 120. Mashabiki wakawa wanamshangilia. Oya, akachapa kete, akachapa kete, akachapa kete, mikofi kama yote kutoka kwa mashabiki. Akawa amebakiza kete fulani hivi ya kudeclare ushindi, akapima, akaizaba ba, ikaingia. Oya, imeingia, watu wote wanashangilia, kelele kama zote. Doto akatupa fimbo, kashangilia, mshikaji akamkimbilia, akamkumbatia, akamnyanyua juu, akazunguka naye, watu makofi makofi makofi. Mshikaji akamtua chini hivi, wakaangaliana kama wanataka kukisiana hivi. Sia akapigiwa simu akiwa kwenye jukwaa juu kabisa akitazama mtanange. Ile anapokea, bosi, nimefeli kazi, Aksi alikuja kuchukuliwa na mbabe wa shule. Sia akaanza kuhisi kuna kitu hakiko sawa.
Inawezekana huyu jamaa anaigiza kuwa mtoto wa kiume kumbe ni wa kike.
Unataka kuniambia hivi karibuni umeanza kuandika kitabu chako kipya? Ndiyo, nimekuwa nikikiandika nikiwa hotelini. Safi sana, marafiki zako watafurahi sana kusikia habari hizi njema. Nilidhani baada ya kifo cha rafiki yako hautakuja kuandika tena vitabu. Oya, ehe, tabasamu kidogo, angalieni kamera. O, mnazingua, mnazingua wanangu, mnazingua. Hapo katikati yenu kuna gepu kubwa sana, kuna bahari katikati yenu. Ndio upigaji picha gani? Mshikaji akajiongeza, akawavuta karibu papo, akawasogeza karibu. Safi safi, hapo mpo sawa. Angalieni kamera. Ehe, safi. Shikeni kombe kwa pamoja, shikeni, semeni FredFlix, FredFlix, safi.
Jamani, hawa wakaka ni mahandsome sana jamani, au mnaonaje? Kiutani utani tu nimekuja kuwa star sana kwenye hiki chuo. Hili gazeti hapa limeandika kwamba walivyoshinda kikombe waliangaliana kama wako kwenye uhusiano wa mapenzi.
Leta hilo gazeti. Acheni kuangalia habari za kipuuzi, acheni kuangalia uzushi uzushi na umbea umbea kwenye haya magazeti, sawa? Fanyeni vitu vya maana, nisiwakute tena mnafanya vitu kama hivi. Haya, poteni. Mademu akaondoka. Wakati mshikaji anasoma lile gazeti alilokuwa anasoma wale mademu, kichwani mwake akaanza kupata picha za ajabu ajabu. Akawa anawaona kuna mashabiki kibao wanawapigia makofi huku wakiimba nyimbo, wakiwaimbia
kisi kisi kisi, tunataka kisi.
Ile anataka kumkisi hivi, akashtuka kutoka kwenye mawazo machafu. Astaghfirullahi, ili pepo lishindwe. Kwa nini nawaza vitu vya ajabu ajabu kichwani mwangu? Kwa nini nataka nimkisi mwanaume mwenzangu? Wakati mwamba anashangaa shangaa kwenye korido, Doto akatokea nyuma yake. Oi mzee baba, unasoma nini? Mbona unashangaa shangaa hivyo? Mshikaji akaficha haraka gazeti kwa nyuma. Ah, hamna kitu, hamna kitu. Mbona unajishtukia shtukia? Kama vipi twenzetu klasi?
Hey, shoga yangu angalia, tumepishana na Jian Cheng handsome. Wanaangaliana kama wapenzi. Umesikia Ji kamwalika Sia kwenye sherehe ya sama ya kudance. Kwani naumia kuona sijaalikwa? Nimeanza kumpenda nini?
Oya, siku ya sherehe ya sama kwa ajili ya kudensi inafika.
Ji, Ji, we Ji wewe. Ji, nimefika. Naomba tucheze kwa pamoja.
Mimi ni mwanaume napenda wanawake. Mimi ni mwanaume napenda wanawake. Mimi ni mwanaume napenda wanawake.
Ji na Sia wanapendezana wakiwa pamoja.
Hawapendezani wala nini. Mimi naona kama Ji hana furaha kabisa akiwa na Sia. Oya, ghafla taa inazima kwa sekunde kadhaa. Ile inakuja kuwaka, wanatazama upande wa pili. Oya, yule mtoto Haisi kutoka chuo cha jirani amekuja kwenye sherehe bila kualikwa, kavamia. Anashuka ngazi, macho yote yako kwake. Mtoto amewaka. Oya, Ji akaanza kumtazama mtoto kwa kutabasamu. Sia akapata wivu kinoma.
Huyu kinyago cha mpapure kutoka shule nyingine anakuja kufanya nini hapa?
Kwa nini umeamua kuvaa nguo za kike kuja kwenye sherehe siku ya leo? Nini shida?
Kwa hiyo wewe unaruhusiwa kucheza na Sia piskali ya chuo, mimi siruhusiwi kucheza na mwanaume handsome.
Fanya chochote unachotaka.
Jesia, naweza nikacheza na wewe usiku wa leo?
Jamaa akampa mkono Doto, akamvuta hadi kwenye dancing floor, wakaanza kucheza naye.
Haujisikii vibaya mwanaume aliyevaa mavazi ya kike amekuharibia usiku wako mzuri na Sia?
Kwenye akili yangu sikuoni kama mwanaume, na kuona kama pacha wa rafiki yangu ambaye nimecheza naye pool table. Ji akakamata mkono wa kulia wa Doto akaupiga kiss. Wakaanza kucheza mziki kimahaba huku wanatazamana machoni, mara wazungushane kama pia huku na huku. Oya, yule dem Sia ambaye anampenda mshikaji anawatazama kwa jicho fulani hivi la ukatili sana. Uvumilivu ukamshinda akatoka nje ya ukumbi kwa hasira. Baadaye wakati Doto anapata kinywaji, Sia akaja, akampiga kikumbo akamwagia kinywaji.
Samani sana, sikuona kama kuna mtu amesimama hapa.
Doto akammwagia kinywaji kwa kono lake la kushoto kulipiza kisasi.
Samahani, hata mimi sijakuona.
Ili anajifutafuta Wayne, mshikaji akaja.
Mpenzi wako wa utotoni ananichukulia mimi kama adui, ananichukulia kama mimi nataka kumuibia boyfriend wake.
Sia sio mpenzi wangu, familia zetu ziko karibu karibu, ndio maana kuna ukaribu wa mimi na yeye.
Unanimwagia waini mimi, nitahakikisha unalipa, lazima nitalipiza kisasi.
Sia akamwona Doto anaingia kwenye kichumba kwa ajili ya kubadilisha nguo. Akatembea kwa kunyata mdogo mdogo, akafungua mlango kwa kona lake la kushoto kidogo hivi, akawa anamchungulia kwa ndani.
Utajuta, na rekodi video zako za utupu na zisambaza mtandaoni.
Doto anabadilisha nguo, ajui kuna mtu anarekodi video. Ji akafunga mlango ghafla.
Ji,
unafanya nini hapa?
Nina
Unampiga picha mwenzio.
Sijapiga picha yoyote.
Unajifanya hujapiga picha yoyote, sio? Hivi Sia, hizi mbinu zako za kitoto za kurekodiana rekodiana zitakupa faida gani labda kwa mfano?
Kwa hiyo Ji, unajifanya hujui kama mimi nakupenda.
Unanipenda? Ungekuwa unanipenda ungekuwa unafanya vitu vya kipumbavu kama hiki unachokifanya sasa hivi. Wanawake wenye tabia mbaya kama za kwako hawanivutii kabisa, wanifanya nijisikie hata kutapika nikiwaona. Machozi yanamlenga Sia, anaamua kuondoka kwa hasira. Doto anamaliza kubadilisha nguo, anafungua zake mlango hivi, anakutana na mwamba kwa nje.
Asante kwa kuniokoa kwa mara nyingine.
Haina haja ya kunishukuru. Kwa nini lakini hauko makini? Angefanikiwa kurekodi ile video, watu wote hapa chuo wangejua kwamba wewe ni mwanaume unaigiza kama mwanamke.
We nawe, tuachane na hayo. Tuondoke. Shogangu Sia, nimekutafuta kila sehemu, kumbe uko hapa. Umeingiaje ingiaje humu? Leo nimemchana Ji, akaniambia kwamba hanipendi hata kidogo, nimeumia. Ji hajawahi kunipenda shogangu. Kwa nini anitaki mimi ambaye tumekuwa pamoja utotoni? Kwa nini ananifanyia hivi Ji? Kwa nini mimi? Shogangu Sia, kwa nini usiachane tu na huyo Ji? Niachane na Ji? Siwezi kumwacha Ji. Nitakitafuta hicho kihaisi popote pale kilipo, nitakifumua fumua.
Unasemaje? Unataka kumwambia ukweli Ji?
Kurwa, Ji amenisaidia mara nyingi. Najisikia vibaya kumdanganya, nataka nimweleze ukweli.
Wewe ulimsaidia kushinda kikombe cha pool table, anatunza siri yako. Au si ndio alikuwa makubaliano yenu?
Hayo ndo alikuwa makubaliano yetu, lakini Kurwa.
Doto, utakuwa umeshaanza kumpenda mshikaji wewe.
Mimi nimpende Ji? Haiwezekani.
Doto, fikiri kabla ya kutenda. Umewahi kufikiria nini kitatokea endapo utamweleza ukweli huyu mshikaji?
Nina imani hawezi kumwambia mtu yoyote, ataficha siri.
Doto akamaliza kuongea na pacha wake, akapiga simu, akamvutia waya Ji, akamwambia,
Ji, naomba tukutane kesho bichi na mazungumzo mazito na wewe.
Leo nimekuja kusherekea na rafiki yangu ushindi ambao nimeupata. Niirudishe cheni yake baharini.
Mwanangu King Rang, nimeshinda! Nimeshinda mwanangu. Oi, sasa kama umeshashinda, mbona sura yako inaonyesha kama una huzuni, umekaa kinyonge?
Nilidhani nikishinda kombe nitakuwa na furaha, lakini cha ajabu bado sina furaha.
Oi mzee baba, tumepambana sana kushinda ili kombe. Lazima tufurahie matunda ya jasho letu. Siwezi nikakukubali mwanangu ukae kinyonge usishangilie, sio sawa.
Uliniambia leo kuna kitu unataka kuniambia hapa baharini, ni kitu gani?
Kwa mfano nikisema kwamba mimi sio Jiang Cheng wala nini, sawa, nishiriki haya mashindano tu kama Jiang Cheng, ni nini kitatokea?
Hii itaonekana kwamba ilikuwa ni mechi haramu, matokeo yetu yatafutwa. Mwisho wa siku tutanyang'anywa kikombe, hatutakuwa na ubingwa tena. Naomba niambie, ulikuwa unataka kuniambia nini?
Haina noma mzee, nitakwambia siku nyingine. Leo naona tuahirishe.
Doto anaogopa kumwambia ukweli mshikaji kwa sababu watapoteza kombe.
Dada, yani na uhakika humo ndani yuko Haisi peke yake. Nikishaingia tu ndani, funga mlango kwa nje, nataka kulipiza kisasi. Baada ya hapo nenda kamtafute G, mwambie Haisi ananipiga kwa sababu nilimwagia waini siku ya kudensi.
Sia akafungua mlango kwa kono lake la kushoto ili anaingia tu ndani ya kuamini anachokiona.
Jiang Cheng? We kaka, umeingiaje ingiaje humu ndani? Mungu wangu, najielezaje elezaje hapa? Hata mimi pia nataka nikuulize swali. Kwa hiyo wewe demu umeamua kunifata mdogo mdogo hadi humu ndani, sio? Unanifuatilia nini? Unanipenda au? Mi hata sijakufuata wewe humu ndani.
Doto akaweka kono lake la kulia pembeni ya sura ya Sia, akaanza kumsogelea mdogo mdogo.
Unataka kunifanya nini? Kwa muda mrefu nilikuwa najua wewe unampenda G. Cha ajabu kumbe unanipenda na mimi unanielewa swag za Mnyamwezi nini? Jiang Cheng, hauogopi kwamba nitamwambia G kwa hiki unachotaka kunifanyia sasa hivi? Umeyataka mwenyewe kutaka kutoa msosi kwenye kinywa cha chui. Hivi vitu umevitaka.
Akamsogeza karibu.
Unanitaka sio?
Sia akafumba macho, ili anataka kumkisi, akamwondoa mkono akakimbia.
Doto akaamua kuachana na Sia, akawa anaondoka. Ili anafungua mlango kwa kono lake la kulia, mlango umefungwa kwa nje na rafiki yake Sia.
Oi, kwa nini mlango umefungwa kwa nje? Jiang Cheng, wewe utakuwa una mzimu wako hapa chuo. Kaka Ji, Sia amepatwa na matatizo.
Kama kapatwa na matatizo iteni polisi, unanifuata mimi ili iweje?
Sia akafungiwa kwenye chumba na Haisi. Haisi anampiga Sia. Umetokeje tokeje ndani ya hiki chumba? Kwa hiyo wewe manzi ulimwomba mtu afunge mlango kwa nje, sio? Jia Cheng, hivi wewe ni Haisi au Haisi ni wewe? Maana mnanichanganya.
Kabla hajajibu swali, mlango unafunguliwa ghafla. Haisi, nyie mna vipi, mpo sawa?
Haisi yuko wapi jamani? Mbona yuko na mwanaume humu ndani? Ji, mwanamke unayempenda kutoka chuo kingine na rafiki yako wa karibu wana mahusiano ya kimapenzi.
Wote wawili wakaangaliana wakajisikia kucheka kutokana na uongo ambao Sia ameutunga sasa hivi.
Wewe una uhakika gani kama mimi nina mahusiano na pisi ya chuo kingine? Nimemwona Haisi anaingia humu kwa macho yangu. Kama tu juzi nilivyomwona anaingia klabu, afu nimefika humu nikamkuta mwanaume. Kuna kitu hakiko sawa kati yao hao wawili. Haiwezekani kila sehemu nayoenda namkuta huyu namkuta huyu. Mwenye matatizo ni wewe hapo si haiwezekani kila kitu unamperemba Haisi, unamfuatilia, unamfolofolo kila anakoenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Haisi alikuwa akufanyii vurugu zozote zile, sawa? Ukamtuma rafiki yako aje anidanganye mimi, sio? Nikwambie mara ngapi kwamba sikutaki? Kwa nini unanifanyia hivyo mwanamke?
Je, hao watakuwa wanakudanganya?
Haisi wala Jian Cheng hawawezi kunidanganya mimi, nawajua vizuri.
Hata sijui nifanyaje, nikimwambia ukweli kuhusu jinsia yangu atapoteza ubingwa.
Una shida gani?
Nisamehe sana mwanangu Ji.
Kwa nini unaniombaomba msamaha bila kosa lolote?
Nilikuwa najua kwamba wewe ni mbabe wa shule, kwa hiyo nikawa nakuchukulia kama mshikaji fulani hivi ambaye ni waki, yani hapo kitambo.
Haina shida, nishazoea kuonekana gaidi, lakini nashukuru sana Mungu alinikutanisha mimi na wewe. Ghafla mafataki yanarushwa juu. Doto anafurahi kichizi kuona mafataki.
Oi, oi, mafataki, oya, oya nayapendaga.
Nakupenda.
Unasemaje?
Sijasema kitu chochote.
Oi mwanangu, ushakuwa usiku sana, ngoja nichimbe nini nikakilaze.
Doto akasepa, mshikaji akabaki anashanga shanga bahari. Mshikaji kakwambia nakupenda kabla ya Novemba.
Ndiyo Kurwa, sema nilijifanya sijamsikia nini nikazuga zuga.
Kwani ulijifanya hujasikia Doto? Kwani haumpendi mshikaji?
Kurwa, mshikaji anakupenda wewe kama mshikaji mwenzie, anipendi mimi kama mwanamke. Nilitamani sana kumwambia ukweli, lakini nikimwambia ukweli kombe lake litanyang'anywa.
Sikutegemea kabisa kama huyu mshikaji anaweza kumwambia mwanaume mwenzie kwamba anampenda. Oya, siku nyingine tena Doto ametimba klasi.
Ah, kwa nini kila siku siti nayo baki nakuwa ni pembeni kwa huyo mshikaji?
Wewe tafuta sehemu ya kukaa, darasa linaendelea. Doto akaja kukaa pembeni ya mwamba, japo kishingo upande. Fungueni ukurasa wa 84. Oya, sijabeba kitabu chochote leo.
Oi, kama hujabeba kitabu mimi inanihusu nini bobu?
Mwamba akavuta kitabu cha Doto kwa nguvu, vuu, akakipeleka upande wake, akalazimisha wasome kwa pamoja. Wakati mshikaji anafungua kurasa za kitabu huku anasoma, Doto akawa anamtazama kwa jicho fulani vila kiasherati. Walivyogongana na macho na mshikaji, akashtuka. Siku kadhaa zikapita bila Jian Cheng kuja chuo. Dada, yule Jian Cheng wa darasani kwenu umemwona?
Aliomba ruhusa, hajaja darasani kwa siku kadhaa sasa.
Mshikaji akawa amemisi Doto kinoma. Anakaa darasani anakosa raha, anaenda hadi sehemu ambazo Doto alikuwa anapatikana, hamuoni. Alikuwa anaumia sana. Mkuu wa chuo anataka kuwapa zawadi kwa ajili ya kuwapongeza kwa ushindi mlioupata wa mashindano ya pool table. Ngoja nimpigie simu Jian Cheng. Simu inaita na kuita tena, inaita na kuita tena. Jian Cheng anasita kuipokea kwa sababu ana maumivu makali sana ya tumbo. Baadaye anaona bora tu apokee.
Oi, kuna mchongo gani?
Leo ni anniversary ya chuo, wanataka kutupa zawadi.
Oya, chukueni hiyo zawadi kwa niaba yangu, mimi siwezi nikatokea yani.
Oya Jian Cheng, mbona unanikwepa siku hizi mshikaji wangu, nini shida?
Ndiyo mshikaji wangu, siku hizi nakukwepa.
Kwa nini unanikwepa?
Kwa sababu
Kwa sababu juzi kati usiku nilikwambia nakupenda au nini?
Ndiyo.
Yaani hilo tu ndo limefanya ni wewe unanikwepa. Kwa nini sasa?
Kwa kuwa mimi ni mtoto wa kiume, si unajua tena.
Kwa hiyo ukiwa mtoto wa kiume ndo kuna tatizo gani? Kwani watoto wa kiume hawaruhusiwi kuambiana wanapendana?
Oya, tukiendelea kudiskasi hii michongo mimi ndakata simu mwanangu. Hizi sio pigo, unaniletea pigo za kikuda mwanangu.
Jamaa anarudi kinyonge. Bro, nini shida?
Oya, mshikaji ananikwepa kisa tu juzi kati hivi night hivi nilimwambia kwamba nampenda nini, ndio maana anaona kama ananikwepa hivi. Watu wote wakawa wamefika ukumbini. Cha ajabu Jiang Cheng akawa hajafika bado. Mshikaji akaamua amvutie waya. Oi, nipange. Oya bro, uko wapi? Leo ni anniversary ya chuo, wanagawa mazawadi kwa ajili yetu.
Nilishamchana G, mimi siwezi nikaja kwenye hiyo sherehe. Kama vipi kata simu.
Oya, popote ulipo jitahidi sana ufike kwenye hii sherehe, la sivyo huyo mshikaji atamwaga mchele kwenye kuku wengi, si unajua? Kasema atasema hadharani usipokuja.
Oi, unasemaje?
Naomba tumpigie makofi mengi mengi kijana ambaye amekiheshimisha chuo chetu katika mashindano ya pool table ya kitaifa. Makofi mengi mengi anapokuja kuongea na nyinyi. Mshikaji anainuka taratibu, anaenda kuongea stejini upande wa pili. Doto anatoka nduki kweli kweli kuwahi hii sherehe. Jamaa anaelekea stejini, Doto anakimbia kweli kweli. Leo Doto bana yuko kwenye siku zake, ndio maana hataki kuja kwenye hiki chuo, watamgundua. Wakigundua kwamba mwanaume yuko kwenye siku zake, watagundua kwamba yeye ni mwanaume ambaye anaigiza kama mwanamke. Nikiwa hapa jukwani usiku wa leo, kuna mtu muhimu sana nataka kumshukuru kwenye haya maisha.
Hii ni anniversary ya chuo chetu, haturuhusu watu kutoka kwenye vyuo vingine waingie.
Bila Jiang Cheng dogo kutoka mwaka wa kwanza, hiki kikombe nisingeweza kukichukua.
Kwa nini unang'ang'ania kuingia sana? Au kwa sababu G anapokea tuzo leo, unataka kupanda stejini pale ili ukamsapoti au?
Kuna kitu nataka kuzungumza kuhusu Jiang Cheng ambaye hayuko nasi usiku wa leo.
Mshike asiingie.
Doto akamsukuma huyu binti, akatoka nduki akaingia ndani. Mim
G!
Haisi akakimbia hadi stejini, alijua G anataka kufichua siri yake.
G, leo nataka nikwambie ukweli, usifichue siri. Mimi ni
Akazimia. G akaahirisha kutoa spichi yake, akamfuata Doto alipo, akamnyanyua kwa kono lake la kulia na kushoto, akampeleka hadi hospitali.
Nimempima mgonjwa wako vipimo vyote, inaonekana hana tatizo lolote kubwa. Hali ya kuzimia ni kawaida kwa wanawake wakiwa kwenye siku zao. Msubiri kidogo, akizinduka atakuwa sawa.
Dokta, utakuwa umekosea kabisa, siku zake. Mtoto wa kiume hawezi kuwa kwenye siku zake. Huyu ni mwanaume dokta.
Una uhakika kuhusiana na jinsia ya mgonjwa wako? Maana sisi tuna uhakika ni mwanamke huyu. Vipimo vyote tulivyompima na maumbile yake yanaonyesha kwamba mgonjwa wako ni mwanamke kaka.
Oya, mshikaji ya kuamini. Baadaye kidogo Doto anazinduka hivi kufumbua macho, anakutana na mwamba amemkodolea macho hivi kibandidu. Umeamka sio?
Naomba kujua we ni nani kwani?
Ina maana unataka kujifanya kuwa hujui kuwa mimi ni nani? Kwa hiyo unikumbuki kabisa, unikumbuki hata kidogo? Doto anatikisa kichwa, hamkumbuki mshikaji. Daktari anakuja kumpima Doto.
Kweli kabisa, watu wakianguka wakipiga vichwa vyao chini, mara nyingi huwa wanapoteza kumbukumbu. Hakumbuki matukio yote yaliyotokea miezi michache iliyopita.
Kwa hiyo ni lini kumbukumbu zake zitarudi na atakuwa na madhara mengine atapata?
Ni ngumu kutabiri kumbukumbu zitarudi lini. Wagonjwa huwa wanatofautiana kakaangu. Mfuatilie mgonjwa wako kwa ukaribu. Kwa jinsi anavyoonekana, inaonekana kabisa ameamini maneno aliyosema daktari.
Kumbe bwana, dakika chache zilizopita huyu demu alikuwa anasikia maumivu makali.
Ah, haya maumivu yataniua.
Ili anainuka kwenda chooni, akawasikia G na daktari wanaongea nje.
Amezimia wakati alikuwa anafanya mazoezi makali akiwa kwenye siku zake. Subiri hadi amke, mwambie awe makini kwenye siku zake.
Baada ya Doto kusikia maneno ya daktari, alikimbia kuja kulala.
Mungu wangu, Mungu wangu, ilibaki kidogo nimwambie ukweli, nikazimia. Sasa hivi nimeujua ukweli kutoka kwa mtu mwingine. Nitaiweka wapi sura yangu jamani? Natamani kungekuwa na uwezekano wa mimi kulala milele na milele. Hapa dawa ni kujifanya nimepoteza kumbukumbu. Najifanya na amnesia.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukumbuki chochote kilichotokea miezi michache iliyopita, sio?
Mm.
Sema huyu demu unajua kuigiza. Muda wote huu nilikuwa nafikiria kwamba yeye ni mshikaji na sio demu.
Kwa nini unaniangalia hivyo?
Wewe si umetoka kuniuliza mimi ni nani sasa hivi? Mimi ni boyfriend wako na mimi na wewe tunapendana sana.
Haiwezekani. Ili jamaa likoje? Linataka kufanya nini sasa?
Wewe si umepoteza kumbukumbu. Umejuaje sasa kama haiwezekani?
Kwa kuwa umesema wewe ni boyfriend wangu, nionyeshe vithibitisho.
Kithibitisho cha kwanza, haupendi kula tangawizi wala kula vitunguu vilivyopikwa. Kithibitisho cha pili, unapenda kunywa wine yenye sukari sana. Kithibitisho cha tatu, unapenda movie za kutisha. Kithibitisho cha nne, unapenda kutumia sabuni ya jasmini kila unapooga.
Mungu wangu, kwa hiyo kwenye maisha yangu nafuatilia vitu vya aina hii tu.
Saizi umeanza kuniamini, sio?
Huyu jamaa anajaribu kunifosi niseme kwamba sijapoteza kumbukumbu. Siwezi kabisa kumruhusu ashinde.
Doto akamsogelea jamaa akataka kumkisi. Unataka kufanya nini?
Kukisi kati ya mtu na mpenzi wake ni kitu cha kawaida. Wewe unasema ni boyfriend wangu. Ni kisi basi.
Kwa hiyo unadhani mimi naogopa kukukisi, sio? Ngoja nikuonyeshe show. Jamaa anamkisi.
Wewe Shiji una kichaa. Hii ni kisi yangu ya kwanza ujue.
Kama kweli wewe umepoteza kumbukumbu, umejuaje jina langu? Na kiukweli hii sio kisi yako ya kwanza. Mimi na wewe tumekisi mara kibao before.
Mimi na wewe tumekisi lini? Acha kuleta stori za uongo.
Nadhani kabla tujaendelea na hizi story itakuwa ni busara ukiniambia ukweli kuhusu jinsia yako.
Nilikuomba tukutane baada ya densi siku ile ili nikueleze ukweli, lakini
Lakini nini?
Ukanipeleka kumuona King Lang kule baharini, nikagundua ni jinsi gani huu mchezo ni muhimu sana kwako. Nikaogopa nikikueleza ukweli utapoteza kikombe. Ningekueleza ukweli kwamba mimi ni mwanamke, wangekupokonya lile kombe.
Ndio maana siku ile uliniuliza lile swali.
Nisamehe sana kwa kukudanganya.
Ni kitu gani kimekufanya umsaidie sana huyo kurwa wako hadi umekuja umeanza kujiigizisha kama mwanaume?
Simsaidii kakaangu bure tu, namsaidia kwa sababu kuna huyu mwandishi wa vitabu ambaye nampenda sana, yuko kwenye hiki chuo, ndo nimekuja ili nikutane naye. Jina lake ni...
Ghafla simu ya G inaita. Ili anapokea tu anasikia sauti upande wa pili. Njoo Galaxy Hotel sasa hivi. Kuna nini kwani? Achana na maswala yako ya kuuliza, njoo haraka, ni muhimu. Sawa. Kuna kitu cha muhimu sana na nahitaji kwenda kukishughulikia mara moja.
Oh, sawa.
Meneja wake alimfanyia prank, alimuita kwenye hiki chumba ili amalizie kitabu ambacho ameshaanza kukiandika kwa sababu kuna watu tayari wameshalipa advance. Alipofika hapa, meneja wake akamkalisha chini, akaondoka, akafunga mlango. Usitoke nje hadi umalize kuandika hicho kitabu. Akafunga mlango. Usiku Doto akaruhusiwa kutoka hospitali, akampigia simu G, G hakupatikana. Meneja wa G alikuwa ameizima simu ya G ili mshikaji ya focus na kwenye kuandika kitabu.
G, utakuwa umeenda wapi? Wiki ya pili sasa nakutafuta sikuoni.
Doto alikuja kumuulizia G kwa rafiki yake. Rafiki yake akamwambia G hayupo sasa hivi, yuko busy anaandika kitabu. Akaondoka kwa hasira.
We mwanamke ukomi tu, unafanya nini chuoni kwetu? Kwa taarifa yako, kakaangu anakukwepa kwa wiki 2 mfululizo kwa sababu hataki kabisa kukuona, hakutaki, hakupendi. Rudi chuoni kwenu bibi, eh? Toka chuoni kwetu sasa hivi.
Nyie vipi, mbona mnataka mumfukuze girlfriend wangu? Kwa nini mnataka mumfukuze aondoke? We Sia, kwa nini unapenda kumfuatilia dada wa watu? Ina maana huna kazi nyingine za kufanya?
Kaka, tunamfukuza huyu mwanamke kwa sababu huyu mwanamke sio mtu wa hadhi yako. Achana naye.
Awe wa hadhi yangu asiwe wa hadhi yangu, nyewe inawahusu nini? Nisiwaone tena siku nyingine mnamzingua girlfriend wangu.
Baby, tuondoke.
Doto akamng'onga Sia hilo. Sia akamind kichizi. G na Doto akaenda baharini. Doto akawa anamlaumu G, kwani umepotea wiki 2 mfululizo bila kunitafuta, nilikuwa nakupigia simu haupatikani. Mshikaji akamuuliza vipi, kwani unanijali? Akamwambia sikujali wala nini, lakini nilikuwa nataka tu nikuone. Wakabishana huku na huku na huku. Demu akamwambia kwa nini ulipotea wiki 2? Mshikaji akasema tafuta sehemu kesho tuonane, sehemu iliyotulia nikuelekeze kwa nini nilipotea. Doto akafurahi, wakashikana mikono wakaondoka. Walipoingia kwenye hiki chumba, Doto alikutana na bango linaloonyesha kwamba kuna kitabu kipya cha Enderman kinatoka hivi karibuni. Doto akafurahi akarukaruka kichizi. Mshikaji akasema kwa nini unafurahi sana? Akasema Enderman ni mwandishi wangu bora wa vitabu ambaye nampenda sana. Mshikaji akasema mimi ndo Enderman. Doto akabishana naye. Mshikaji akamwambia mimi ndo Enderman, ndo mwandishi wa vitabu vyote ambavyo umewahi kuvisoma mwanzo ni mimi. Doto akabisha kabisa akasema Enderman hawezi kuwa kama wewe, wewe unajifanyisha. Mshikaji akasema kama vipi, kesho tukutane sehemu kama hii hii uje ukiwa umevaa vizuri umependeza. Kesho yake Doto akawa amevaa gauni lake jeusi amependeza, akakutana pale na G pale nje. G akamwambia nimenunua tiketi 2 za VVIP, tutakaa mbele kabisa. Doto akafurahi, wakaingia kwenye ukumbi, wakakaa siti za mbele. Doto akawa anamsubiri kwa hamu Enderman aje amuone face to face kwa sababu hajawahi kumuona. Mabibi na mabwana, Enderman amekuwa akiandika vitabu kwa miaka 5 mfululizo. Hadi leo ameshatuandikia vitabu 3, na usiku wa leo tuko kwa ajili ya kusherekea kitabu chake cha 3 na kipya kabisa. Naomba tupige makofi mengi kwa ajili ya mwandishi ambaye anakwenda kwa AKA ya Enderman. Mabibi na mabwana, afuataye kwenye stage si mwingine ni makofi mengi mengi kwa Mo Yinjun. Ile jamaa anataka kuinuka, Doto akamshika mkono. Wewe unaenda wapi? Naenda stejini, nimeitwa mimi. Watu wote walishangaa baada ya kuona mbabe wa shule na msumbufu wa shule ndo Enderman, mwandishi wa vitabu wanavyovipenda sana. Alipofika stejini akawaelezea kitabu chake cha tatu alichokitoa. Ni kitabu kinachohusiana na historia ya kweli ya mdada ambaye ni Doto, alijifanya kurwa wa kiume, akaja kwenye shule moja kwa ajili ya upendo dhidi ya kaka yake ambaye alienda kucheza mpira wa miguu nchi za nje. Yeye alikuwa anakava nafasi yake chuo ili kaka yake asifukuzwe. Doto akaja kuelewa kwamba story nzima ya kwenye kitabu hiki inamhusu yeye.
Doto alimind mshikaji kwa nini kumwambia ukweli siku zote kwamba yeye ni Enderman na anajua kabisa Doto anampenda sana huyu mwandishi wa vitabu ambaye anaitwa Enderman. Mshikaji naye akawa anamlaumu kwa nini alikuwa anajifanya ni wa kiume wakati ni wa kike. Wakabishana bishana, wakaombana msamaha pale, wakakisi. Sia alimfuatilia Doto nyuma nyuma, akamrekodi video akibadilisha nguo kutoka kwenye nguo za kike kwenda kwenye nguo za kiume. Sia akaenda na ile video hadi kwa mkuu wa shule, akamwelezea mkuu wa shule kila kitu kwamba huyu Doto ni mwanamke ambaye anajifanya mwanaume kwa ajili ya kumfanyia mitihani na kusoma kwa niaba ya Kurwa. Doto anaomba msamaha, anasema yuko tayari kwa adhabu yoyote ile. Mkuu wa chuo anampa adhabu Kurwa kuwa atarudia mwaka mwakani. Sia anapelekwa polisi kwa kosa la kumtuma huyu mshikaji akampige Doto. Matokeo ya mtihani yanatoka, wanafunzi wote wanakuwa wanaangalia matokeo yao. Kurwa anampigia simu Doto. Doto, mimi narudi kesho. Kwa hiyo nikirudi hapo inabidi nianze upya, nianze first year kwa sababu yako, sio?
Bora umepewa adhabu ndogo tu ya kurudia mwaka, ungefukuzwa kabisa. Kuwa na furaha. Namshukuru sana Mungu nimemalizana na mitihani ya kakaangu.
Kwa kuwa umemalizana na kila kitu hapa, mimi na wewe tunaweza tukawa huru kwenda sehemu mbalimbali. Kamati ya mashindano ya pool table ilimruhusu G pamoja na Doto washiriki tena mashindano kwa mara nyingine, iliwapokonya kombe la kwanza ambalo walilipata kwa njia ya uongo.
Niambie, ni lini uligundua kuwa umeanza kunipenda?
Kutoka siku ya kwanza na kuona. Niambie vipi kuhusu wewe, uligundua lini kwamba umeanza kunipenda?
Siku ya kwanza ulivyonisaidia pale kile kidonda, siku ya pili tulivyocheza kwa pamoja, siku ya tatu nilivyolewa tukakis, siku ya nne nilivyogundua kwamba wewe ndo Enderman. Kila dakika naokuwa na wewe ni kithibitisho kwamba nakupenda.
Doto anamsogelea mchizi taratibu, wana kiss, wana kiss tena, picha letu linakuwa limeisha hivyo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu dada ambaye alimtuma rafiki yake aliyejaliwa mshepu mwenye bonge la msambwanda amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini, ni nzima nzima. Na mnaosema kwamba siendelezaji movie hii ni nini jamani, imeendelea hadi hapa, imefika ina lisali moja na dakika kibao. Mimi nawaambia tu kuweni na subira jamani, hapa kwenye FredFlix TZ kila kitu kitamalizika jamani, ahadi zangu ni za kweli. Asante sana kwa kutazama FredFlix TZ hadi hapa. Naomba like, comment, share, subscribe. Usipotaka usisubscribe, usicomment, usilike, usishare. Simu ni yako, bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila mchango wako. Shukrani sana.